Wananchi wa Katavi, nimekuja hapa kuona hospitali yetu ya mkoa. Huku tunaendelea kujenga hospitali za mikoa yote, lakini ujenzi huu umesuasua sana, haujaridhisha. Huu ujenzi sijaridhika nao. Mheshimiwa mbunge Kapufi kila siku bungeni anamwandama waziri mkuu, kwa nini jengo haliishi? Moja ya malengo ya ziara hii kuja kuona jengo hili, lakini sio yeye tu, ameungana wabunge wenzake wa mkoa huu kulisemea jengo hili la mkoa ambalo ndio litaleta watu wagonjwa kutoka Mlele, lakini kule kwa Mheshimiwa Pinda, lakini pia na Tanganyika na maeneo mengine. Inawezekana pia ikahudumia hata watu wa jirani hapa, wapi maeneo hayo yote. Hospitali hii ujenzi umeanza mwaka 2018 mpaka leo hii bado iko chini ya 50%. Nimefuatilia huku ndani, bado maelezo yake hayatoshitoshi. Tumejenga hospitali za mikoa na za rufaa na ujenzi unaendelea, hili limekwama. Mheshimiwa Naibu Waziri, nimelipitia hili, sijaridhika na mwenendo wa ujenzi. Na wewe unajua msisitizo wa Mheshimiwa Rais juu ya ukamilishaji wa haya majengo. Serikali ishajipanga pia kwa fedha, na Mheshimiwa Rais Samia amesambaza fedha za kutosha kwa ajili ya ujenzi wa hospitali, iwe ni za mikoa, kanda, lakini pia huku vituo vya afya pia. Kama mikoa mingine tulimtumia katibu tawala wa mkoa kujenga, nyie mlimpa katibu tawala wa mkoa mkarudisha mkachukua nyie wizara, wizara mko Dodoma, jengo liko Katavi, mtajenga nyie kweli? Hamwezi kujenga. Mnajenga watu wa wizara mko Dar es Salaam. Tuliagiza mbadilishe mfumo na tumeleta na fedha ili katibu tawala asimamie, lakini maelezo hapa mnasema tena wizara ndio inasimamia. Nataka niwaambie, achana kabisa na utaratibu huo, acha mkoa wasimamie, nyie mje mkague muone kama shughuli zinakwenda. Hizi milioni 600 ambazo tumezileta hapa, kabidhi kwa katibu tawala mkoa. Katibu tawala mkoa, unda timu yako ya ujenzi na mkuu wa mkoa aijue, na Mheshimiwa Kapufi aijue, na wabunge wajue ni nani mjumbe wa kamati hiyo, ili kila mmoja awe anafuatilia. Na mimi nimechoka kuonyeshwa kidole na wabunge hawa, kila siku wananyosha kidole, hospitali yetu, hospitali yetu. Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha, na mkoa huu Mheshimiwa Rais Samia ameleta fedha nyingi sana za sekta ya afya. Taarifa nilizonazo hapa kwenye sekta ya afya, tumeshaleta bilioni 2.1 kwa ajili ya ujenzi wa huduma nyingine kwenye maeneo mbalimbali. Tunataka maeneo haya yakamilike. Malengo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba kila Mtanzania apate huduma huko huko lazima zifanye kazi, na majengo yote tunatamka hapa yakamilike. Tunahitaji haya yafanyike. Kwa hiyo tumeleta milioni 600, 612, 262, 688. Mkabidhi kwa rasi katibu tawala mkoa. Tumeleta milioni 600. Unda kamati, anza kusimamia hapa. Kila kitu kinaharibika, wanapanga upangaji wako huko wizarani, hakuna tena. Mheshimiwa Waziri, hakuna tena hilo. Rudisha kila kitu mkoani. Mikoa mingine yote tumefanikiwa. Kule Musoma tuna hospitali kubwa sana la kanda, limekaa kwa miaka mingi, tuliwapa mkoa, wamesimamia na imekamilika na inaanza kufanya kazi. Hili jengo ni kubwa mno, hapa mpaka kule mwisho. Anza kwanza na wing hii, kamilisha hii wing ikamilike, na wagonjwa waanze kupata huduma, huku mnaendelea kujenga huko nyuma. Hii milioni 600, hebu iplani kwanza kukamilisha hapa. Piga lipu, ezeka hapa kila kitu, piga na bati kama zipo, kamilisha, weka tiles, likamilike hili jengo, ndio tuhamie kule nyuma, kwa sababu hili hapa wanapokea wagonjwa wakuja na kurudi, waanze kupata huduma. Mheshimiwa Naibu Waziri, umenisikia, na wewe wa wizara umenisikia. Na mjie msitoke leo. Mimi naondoka hapa, nyinyi niwaache hapa. Anza kukaa na katibu tawala mkoa ili mpange mipango ya ujenzi. Sio mkasema tunamsindikiza waziri mkuu, hakuna. Baki hapa. Kila kitu kamilike.
Leo na mambo yaende. Hataki tena ukija hapa tukute na jengo linasuasua.